Kuna wazazi hapa, watoto wetu wanapigwa mimba au wanapiga mimba wengine, si ndio? Watoto wengi wameshindwa kumaliza kwa sababu wanapigwa mimba. Lakini sheria iliyopo leo inafunga mvulana peke yake, msichana anabaki anafanya anavyotaka. Tena kuna wakati alikuwa anatakiwa aombewe hata aendelee na shule juu ya shule ile ile anayokuwa anasoma. Na kwa kusema eti wasichana wanarubuniwa, mimi nataka tuanze na dawa moja, kuwafunga wote wawili, aliyepiga mimba na aliyepigwa mimba. Tuwafunge wote. Mara ya mwisho wanakubaliana mama, ukweli ni huo. Na kuna visichana vingine vinatongoza wavulana, uongo kweli?
Kweli.
Mimi niliyezaa wa kiume niliage machozi. Sasa nina uhakika waliozaa wa kiume mioyo iko juu, sijui atampa mimba mtoto wa mtu, sijui itakuwaje.
Ni kweli kabisa.
Sasa hivi wanalindwa wa kiume kuliko wa kike. Maana ukimpa mimba tu miaka mingapi unalamba? 30. Kasichana kanabebebwa, kanapetiwa petiwa, mwanangu wewe sio wa kwanza, wala usijali, tutaenda mahakamani, yule lazima tumfunge, tumfunge. Hivi siku walivyokutana mlisikia mayowe?
Hapana.
Sema nani kamata jamani, tulisikia chochote? Na Yesu kwamba ni mtoto wa kike na watoto wa kike wabaya vile vile. Apate mimba wafungwe wote, hata kama atakuwa anakaa nyumbani anasubiri, tutampata.